Wakanichukua kweli. Mimi naambia kwamba msinipeleke. Mke wake sasa ikabidi mimi aje anishike.
Mm.
Inabidi sasa niwe mpole kwamba niende kama wanavyotaka wao. Mimi mwenyewe nikawa najua shemeji yangu mimi nilikuwa nafanya naye, akakimbia akanivuta hadi kwenye mlango chumba ambacho nilikuwa nalala mimi.
Wanavyotaka wao. Mm. Yeah.
Peleke tena kituoni. Mimi pale nikanasemaje bwana sister, mimi kule uwezo ukanipeleka.
Mm.
Imradi mimi nipo hapa, nyie subirizeni mimi nipeni niongee nao ndugu zangu. Mimi waje hapa ili swala tumalize kindugu.
Mm.
Umeona? Inabidi sasa niwe mpole kwamba niende kama wanavyotaka wao. Mimi mwenyewe nikawa najua kinachoendelea ni kitu gani.
Wanavyotaka wao. Kama kuna utapeli fulani nataka utumie.
Ehe. Nasema kama vipi nyewe niacheni hapa, ila sio kunirudisha tena kule, kwa sababu mimi ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza kufika mle.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo yani ni kitu ambacho yani mimi mwanangu mimi nimekaa siku 4 sijala kitu chochote.
Ni kigumu. Mm. Na kwa kipindi hicho usikii njaa au ni
Yaani huwezi amini. Yaani sisikii njaa kwa sababu kwanza siamini hicho kitu kinachoenda kutokea katika maisha yangu.
mm.
Kesi nayoambiwa ni watoto wa kiume wadogo wawili.
Mm.
Nikiangalia umri wangu na nikiangalia mimi nilikuja kufanya nini huku, unajikuta yani nilikosa tu hamu hata kula kitu chochote.
Mm. Na kipindi hicho uko una umri gani unazingiziwa kesi?
Mimi nilikuwa na miaka kama miaka 20.
Mm.
Nilikuwa na miaka 20.
Mm.
Unaona? Sasa pale mimi kwa sababu kwa siku ile wakanichukua kweli. Mimi naambia kwamba msinipeleke bwana, wao wananiambia kweli mwangu weza amini, bajaji imeitwa imekuja imepaki nje pale. Nikapanda mimi, akapanda yeye mume wake na hao watu wenyewe nakwambia mwanangu, yani ni watu, yani ni walokole hivi, unanielewa? Yaani kanisani daily, yani hakuna kipindi ambacho kinawakosa.
Mm. Mm.
Yaani ni walokole kabisa.
Mm.
Mwanangu mimi wamenichukua kweli, tumerudi tena hadi tunakiona kituo kama kile pale, si tuko barabarani. Sasa ndo nataka nipeleke mimi nagoma pale.
Mm.
Ghafla watu wamejaa pale. Wewe kwani vipi hapa?
Mm.
Yule ambaye mume wake sasa akasemaje, huyu hapa eti watoto zangu wawili. Mwanangu mwezi amini la hiyo alitaka kunishambulia pale. Yaani kwamba waniue.
Sepo. Mm.
Yule mke wake sasa ikabidi mimi aje anishike.
Mm.
Akakimbia akanivuta hadi kwenye mlango wa nini?
Mm.
Wa bajaji. Akanisukumia mle ndani, akamwambia dereva washa bajaji tuondoke. Kwa sababu yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba huyu Samu hichi kitu hajafanya, alafu tunaweza tukapoteza uhai wa mtoto wa mtu, na anajua yeye ndo kanitoa kijijini kwetu, na wazazi wangu wanajua mimi niko kwake na wanalitambua hilo.
Mgeuze yani. Mm. Mm. Mm.
Unajua. Kwa hiyo pale kilichofanyika kwamba akaona kabisa mimi naweza nikaumia muda wowote hapa.
Yeah, akabeba mzigo.
Ikabidi anisukumie mimi kwenye mlango wa bajaji, akamwambia dereva washa bajaji tuondoke. Kweli tumeondoka. Mimi mwanangu baada ya kuona mambo yale nikasikia hata siku nimeongea na dada anakuambia mama anataka kuuza shamba, anataka kuuza na nini? Na nyumba ile tunaoishi. Kwamba wewe mradi hiyo kesi ifanyaje ishi.
Mm.
Mimi nikamwambiaje msiuze kitu chochote kile. Sababu mimi hicho kitu sijafanya.
Mm.
Mwambie mama asije akafanya kitu chochote, kama mimi nitaenda jela chini niende.
Mm.
Mwanangu mimi asubuhi, kwa sababu tusharudi sasa.
Mm.
Sasa asubuhi yake wao wanakunywa chai asubuhi. Si unajua?
Mm.
Mimi pale nikapiga mahesabu, kuna chumba ambacho nilikuwa nalala mimi.
Yeah.
Kilikuwa kina madirisha.
Mm.
Ile dirisha sasa ilikuwa lina nondo ambazo zina uwazi uwazi, afu imepigwa wavu tu. Kwa nje kulikuwa kuna mti wa mwarobaini.
Yeah.
Umeota umekuja hadi dirishani.
Mm.
Mimi nikapiga mahesabu pale. Japo nilikuwa na dai hela zangu nyingi, si hicho nacho ndio kilikuwa kisa, kwa sababu shemeji yangu mimi nilikuwa nafanya naye kazi.
Mm.
Sometimes unakuta umefanya kazi naye inabidi akupe laki, anakupa elfu labda 70, 60,000.
Kwa yani kama ilikuwa kazi ya kindugu fulani hivi.
Anakuambia kwamba nitakumalizia, unajua.
Mm.
Sasa mimi nasajua tunapunguza kazi kwamba siku atakuwa ananipunguzia.
Eh.
Hicho nacho pia naona kama kaja kikachangia. Sasa mimi pale ikabidi pale mimi nikasema potelea pole, potelea potelea mbali bwana. Kama hizo mali zitapotea, hizo hela zangu.
Na maximum ilikuwa ni shilingi ngapi ulikuwa unamdai yeye?
Haikuwa hela nyingi kwa sababu pale yani nikienda tu kwa haraka haraka, kwa sababu ujue hela zingine kama zile unakuwa huwezi ukaziandika kwamba, kwa sababu si unajua shemeji muda mwingine mpaka unasema basi kwa vile shemeji mimi nakaa kwake, silipi kodi, nakula bure, au sio?
Mm. Eh. Kazi. Mm, nakula, yeah.
Kwa hiyo unaweza ukashangaa labda kama mtu ulikuwa unamdai 200,000, unaweza ukasema hata 100,000 bwana shemeji bwana wewe ni fosela 100,000 hiyo ni gei.
Mm.
Pia nawe kaa saa ngumu. Sasa yani mimi nilikuwa navuta sigara na wao walikuwa hawajatambua.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa sina nacho hicho kitu cha sigara, yani kwamba wao tu walikuwa wanashindwa, walikuwa hawanitaki, ila sijui walikuwa wanashindwa tu kuniambia.
Yeah.
Mimi nikajiongeza siku ile. Bani baada tu kuona kwamba misukosuko ile imeanza kwamba tena nataka nirudishe kituoni, nikasema sio kweli.
Mm.
Mimi asubuhi wao wanakunywa chai wako sebleni, mimi ni Nilichana ile nyavu.
Mm. Yeah.
Nikajaribu kupitisha kichwa changu hivi, sawa. Nikaona kichwa kinapita, nikasema kama kichwa kinapita tena kuna nini hapa? Ikabidi mimi pale mwanangu, mimi nimeondoka na suruali moja, sina viatu, na shilingi 5,000 tu, si unajua.
Mm. Mm.
Mimi nimepita pale dirishani nikaondoka, na kwenda sielewi, si unajua.
Mm.
Hata yani sielewi kabisa, sina simu, sina nini.
Mm.
Yani na shilingi 5,000 tu, kwa sababu hiyo simu yangu wenyewe walichukua wao.
Mm.
Kwamba yani sitakiwi kufanya mahusiano yoyote na mtu wa wapi.
Mahusiano wa nyumbani.
Hivi kama kweli mimi nimefanya tukio, kwa nini msiniambie, kwa nini nisifanye mahusiano na watu wa nyumbani? Kwa mimi nikaona kabisa kwamba hapa mimi mwenyewe brother, mimi mwenyewe najua kabisa kwamba mimi kitu sijafanya, au sio?
Mm. Chezo. Mm.
Kwa kwanza kujiamini kwangu mimi ndo kulinisaidia.
Mm.
Ikabidi mimi pale niondoke. Ni madam kesi kule polisi ishafutwa kwamba mimi sina kesi, au sio?
Mm.
Hapa kilichobakia sitaki mambo, japo ningekuwa na uwezo wa kuwa na pesa, ina maana mimi nilikuwa na uwezo wa kuwatengeneza wale kesi, yani nilikuwa naenda kufungua kesi mpya ambayo ingesababisha hata huyo daktari mwenyewe, hata pia wao wenyewe, hata wao wenyewe polisi wenyewe waliotumika kwenye hiyo kesi wote walikuwa wanaingia hatarini.
Mm. Ukageuzia. Mm. Aka yeah. Mm.
Mimi nikamwambia sister yangu, bana sikiliza, kutokana na maisha yetu wenyewe na jinsi unavyoyaona, hii kesi haitakiwi kufuatiliwa sana, au sio?
Mm.
Mimi pale siku ile nilivyoondoka pale, si nikwambia nilikuwa na shilingi 5,000.
Mm. Mm.
Mimi nimefika sehemu, nimeenda nimenunua ndala shilingi 2,000 nikavaa, kwa sababu watu wasija wakuhisi tofauti, si unajua.
Mm.
Nimenunua ndala zangu nimevaa, nimeenda sehemu nimenunua vocha ya 500, nikamwazima mtu simu.
Mm.
Nikapiga kwa sababu kulikuwa na namba ambaye ya dada yangu hiyo, ndio nimeikali sasa.
Mm.
Nikapiga simu kwamba bana, mimi hapa nishatoka, sasa hivi niko sehemu salama, japo sielewi naelekea wapi, lakini kutokana na kwenye lile sehemu ambayo nilikuwepo, wao walikuwa na wasiwasi mpaka wanataka uuze nyumba na kiwanja.
Yeah.
Nikamwambia nyie msifanye kitu chochote, msiuze nyumba, msiuze kiwanja.
Mm.
Mimi sehemu ile nishatoka tayari, nyie msiwaze. Mwanangu kweli mimi nimeongea nao fresh, ikabidi sasa wafanyaje? Wafanye mchakato, wanitumie nini? Nauli ili mimi niende nikapande gari nirudi mkoa.
Mm.
Ili ndo nafsi zao zitulie.
Mm.
Katika kutuma nauli, wametuma ile nauli, mwanangu amekosea namba.
Mm.
Nauli imeenda, ile hela wamekosea namba, wametuma kwa mtu mwingine.
Mm.
Sasa muda ule wakati mimi naongea na ile simu na yule jamaa dukani pale ambapo niliazima simu, kuna bibi ambaye alikuwa anauza chapati.
Mm. Mm.
Unaona nini, bibi tu wa makamu, yani hajiwezi, yeye mwenyewe anauza chapati mradi aende apate kula, wanae ndo anamlipia kodi.
Mm.
Yule bibi aliniona jinsi ninavyoongea kwa hisia.
Mm.
Yule bibi alivyoniona tena pale muda ule imetumwa nauli imekosewa, aliniona kama nimechanganyikiwa hivi, ikabidi aniite.
Mm.
Hem, njoo kwanza kijana. Hebu nieleze nini kinachokusibu. Ikabidi pale nianze kumueleza moja mpaka mwisho. Yule bibi alisikitika sana. Akasema usiwaze. Bibi hana chochote, hata hajui kwamba kula yake anakula vipi, lakini akasema mimi nitakusaidia kwa kukuhifadhi mpaka ndugu zako watakapopata nauli nyingine ya kukufanyaje, ya kukutumia wewe.
Mm.
Yule bibi mimi kweli kanichukua. Nimeenda kwake nimeoga. Jioni kulikuwa na nini? Kulikuwa na maombi kanisani, kwa sababu siku yenyewe ilikuwa ya Jumamosi, kwa mtu wa Jumamosi.
Mm.
Kulikuwa na maombi kanisani kwao, akaniambia sawa wewe jiandae hapa. Baadaye tuenda kanisani ukaombewe.
Mm.
Mwangu kweli nikajiandaa pale. Kwa hiyo bibi tayari kulikuwa na nguo za mjukuu wake ambaye tulikuwa tunaendana kama makamu.
Mm.
Akanipa hadi nguo nikabadilisha. Ndio tena nawasiliana vizuri tu na ndugu zangu, baba mimi nimepata msaada kwa mtu fulani na mtu fulani mwenyewe anawasiliana naye kwamba nyinyi mtakapopata nauli hiyo mnitumie, mimi ndo nitarudi.
Mm. Mm.
Kweli yule bibi kanisaidia. Jioni tumeenda kanisani kwenye maombi. Mimi mwanangu paka ikafika stage kwamba ikabidi niokoke sasa.
Mm.
Kwa sababu ya huyo bibi sasa, ngombe ibidi mjukuu wangu kwa mambo yanayokusibu itabidi ufanyaje?
Okay.
Uokoke. Mimi nikasema sawa, kwa sababu yani mtu fulani ambaye alikuwa yani kama nimechanganyikiwa mwanangu, anaweza amini, si unajua.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo tumeenda kanisani kwenye maombi. Kesho yake Jumapili tena tumeenda kanisani. Nakumbuka siku ya 4 ndo anakuja nyumbani tena, wanafanyaje? Wanaituma ile nauli.
Mm.
Mimi nikajiandaa na safari. Siku yani walituma nauli, yani ile nauli yenyewe ilipelea hadi hela. Unajua maisha tena ya kijijini, maisha yangu yenyewe mimi alikuwa yani si unajua tena.
Yeah.
Kweli wametuma ile nauli, yule bibi ikabidi anifanyaje? Alinipigia na chapati.
Mm.
Ananiambia hizi chapati utatembea na Ndio kitakuwa chakula chako hichi, kwa sababu sina hata hela ya kula. Yule bibi mimi wema alionitendea, kanipikia hadi chapati, kanipa begi la mjukuu wake, kanipa viatu vya mjukuu wake, kanipa nguo za mjukuu wake kwenye stili. Na alonipeleka stendi ni mkwewe ambaye yani ana mtoto wake wa kike huyo mmoja ambaye kaolewa na mimi, ndo alinipeleka hadi wapi, hadi stendi.